Hey, samahani, naomba tuongee.
Huko unakotaka kwenda utakaa kwa muda gani?
Baba, ni miaka 10 sasa imepita. Haujawahi kunipeleka kwa mama hata siku moja. Na kila siku unaenda kazini, unaenda unarudi. Unashindwa hata siku moja tu kunipeleka kwa mama nikamuone.
Nikirudi nitakufundisha jinsi ngoma ya wakubwa inavyochezwa.
Mwanangu Karobo, natamani uje kumjua mama yako. Naumia sana kwa ile ambalo linaendelea.
Mwanangu
Natamani siku uje kumjua mama yako
Karobo,
na mama yako pia aje kukuona.
mwanangu,
Lakini sijui ni lini, sijui naanzia wapi pia.
Karobo,
Lakini naamini ipo siku tu mama yako atakuja kukuona, na wewe pia utapata kumuona mama yako.
Evino chufi ufadai furahi wakati wewe upo pabaya. Mama anamtupa mwanae, mwana anamtusi mama ye, hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia. Yani mchawi ni mtu wa karibu ndiye anayekuharibia, ila mpende unayempenda. Karobo mwanangu, mpende na asiyekupenda. Mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, Karobo. Naumia, naumia, maumivu yanazidi kina, naumia kila nikifikiria. Mwanangu sikukupa hata jina, ila kama upo ainambie, kama upo ainambie.
Nisamehe sana mwanangu, sijui kama uko hai au ulishakufa, lakini kama umekufa naomba unisikie huko ulipo, lakini kama pia ulisaidiwa, sikia kilio cha mama yako. Kuna wakati nakaa natamani hata ni bora ningekufa pamoja na wewe, Kwa sababu napitia magumu sana. Siwahi kuona furaha yoyote katika dunia hii. Najuta, najua hii yote ni laana. Nilikosea sana kukutelekeza mwanangu, nikijua kama kukuacha wewe ndio kufanikiwa kwangu, lakini dunia nzima imenitenga.
Mama namtupa mwanae.
Nisamehe sana mwanangu, mama yako nakupenda sana, sijawahi kukusahau. Moyo wangu uko kwako siku zote. Popote ulipo mwanangu, sikia sauti hii. Nisamehe sana mama yako,
Atakuchukia.
nisamehe sana,
Yani mchawi ni mtu
nisamehe. Adhabu ninayopitia kwa sasa inatosha, inatosha. Nadhalilika, naaibika kila kukicha, afadhali ya jana. Nakuhitaji mwanangu, nakuhitaji sana.
Mpende na asiyekupenda, mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, naumia, naumia, maumivu yanazidi kina, naumia kila nikifikiria, mwanangu sikukupa hata jina, ila kama upo haina kama upo haina.
Umetoka wapi?
Nilikuwa nimeenda kutafuta kazi.
Kazi?
Ndiyo, bado sijafanikiwa, ndio maana nikawa bado naendelea kuzunguka nikijua kwamba nitapata kazi.
Kazi gani unaenda kutafuta wewe?
Kazi yoyote ile tu, ili mradi nipate chochote kitu.
Yaani wewe kila siku umekuwa mtu kwenda kutafuta kazi na kazi zenyewe upate. Yaani jua wewe ni una nuksi, una mikosi. Si bora ukae utulie tu nyumbani. Wewe kila siku umekuwa mtu kwenda kuzunguka na unarudi hapa. Isije kama unatoka hapa, unaenda huko unaenda kuomba vyakula, unanitangaza mimi sifa mbaya. Eh bwana, nikija kulisikia tena hilo, hautonielewa.
Sio hivyo. Kumbuka, lakini we mwenyewe ndio uliniambia kwamba nisitulie sehemu moja, nipambane ili nipate tusaidiane kwenye majukumu. Leo hii tena unakuja unanibadilikia. Sasa nikueleweje lakini?
Hata kama nilikwambia hivyo, nilikwambia ukatafute ili upate, sio ukose. Kusikia kwa kenge mpaka atoke damu masikioni. Sasa nisubiri nakuja.
Hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia. Yani mchawi ni mtu wa karibu, ndiye anayekuharibia.
Furahi wakati wewe upo pabaya, mama anamtupa mwanae. Mwanangu
Dada. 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 Dada.
Mwanangu Karobo mwanangu.
Dada,
Hapa niko wapi?
Nimekuta umelala hapa, waje uniulize mimi jamani. Kwani unaishi wapi?
Naishi mtaa wa Loliondo.
Huu wote ndo mtaa Loliondo. Sasa inakuwaje haujui wakati mtaa ndo huu? Inaonekana na matatizo sana dadangu. Mbona miguu imeungua? Umepatwa na nini?
Nilikuwa kwambia usizurure zurure ovyo, lakini unielewi. Hii miguu yako ndio inakuponza.
Hapana Kingi, lakini hapa majivu yana moto.
Sasa nenda. Nenda, majivu ya moto kitu gani? Nenda.
Hapana Kingi, kwa nini unanifanyia?
Nenda.
Mama, unaniumiza leo.
Nenda.
Inaungua Gei.
Bado hujasema. Nenda.
Lakini kwa nini unanifanyia mateso yote haya? Matatizo tu ya dunia.
Nini kimemsibu?